Wanabunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi kwanza kabisa nataka kuongelesha Moses Masika Wetangula kutoka bunge la mwananchi wapi? Chokaa.
Chokaa.
Leo hii nimeona pale akisema ya kwamba wale jamaa ambao walikuwa wamevaa nguo za DCP za green kuanzia leo hawatakubaliwa kuingia katika parliament. Nataka kumwambia Masika Wetangula ya kwamba hakuna mahali popote pale inasemekana kwamba kuna uniform ya kuingia parliament. Mtu avae nguo zenye anahitaji. Hata mimi leo ni mwana DCP kutoka bunge la mwananchi Chokaa. Sisi ndio mafisi, timu mafisi kutoka bunge la mwananchi Chokaa hapa. Hii bunge yetu. Nataka kuambia Moses Masika Wetangula ya kwamba hata sisi leo tuko DCP, nimevaa nguo ya green ya kurepresent timu ya Mheshimiwa Gachagua. Kwa hiyo ni mambo yenye namba ningependa kuambia Mheshimiwa Gachagua, hiyo ni mambo kidogo, wawachane nayo, washughulike mambo ya goons, wale wenye namba wanaendelea kuua watu.
Before umalize, before umalize hapo mwenzangu, wacha nikujibu.
Nijibu.
Huwezi kuja hapa na mambo ya DCP hatunasema ati Wetangula amekosea.
Aha. Aha. Aha.
Wetangula hajakosea kidogo, hata kidogo, kwa sababu tuko na sheria ya mavazi.
Yes. Aha.
Kama unataka kuvaa nguo zenye ulishinda nayo juzi na umeshinda kitu kidogo tu ya MCA ama ni MP, unakuja unavunja sheria ya bunge.
Aha.
Mimi kama Victor mwenye anaingia speaker, mimi pia siwezi kubali na kitu kama hiyo. Na support Wetangula 100%. Na hata ulifanya makosa kubwa sana. Ungeongea na sergeant ama atoe watu haraka nje, kwa sababu kila every institution ako na sheria yake.
Hiyo sheria iko wapi kwa constitution ya Kenya?
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Iko wapi?
Huwezi enda huko umeshinda kiti moja alafu unavaa nguo zenye unataka kuonyesha watu ati wewe pia ni uongozi.
Imeandikwa wapi?
Hakuna uongozi yenye uko nayo. Tunajua uongozi ni moja, inaitwa Rais Ruto ndio president. Yeye ndiye anafaa avae nguo yenye anataka, lakini wewe uko chini ya sheria. Sheria na control. The moment umeshinda, kuja na mavazi rasmi ya parliament. Don't come with huyo, ukiwacha hiyo nafasi mtu anakuja kama ako uchi.
Hiyo parliament ni ya Ruto. Hiyo parliament ni ya Ruto.
Parliament speaker ndiye na control everything.
Akicontrol.
Huwezi kuja na nguo umeokota kwa barabara huko unataka kuingia na parliament. Kuja na nguo rasmi, na kama wewe unataka kuja na nguo yoyote inamaanisha hata mimi kesho naweza kuja parliament nikiwa uchi.
Kila mtu avae venye anataka.
Utakataa? Tunataka kutumia sheria, na kama huwezi tumia sheria, kaa side.
My dress my choice. My dress my choice. Bora nisivae nguo mbaya.
Hiyo labda ni kwako kwa nyumba yako. Hii Kenya tuko na sheria na sheria inaruliwa na
Kwa hivyo kwa hivyo lazima kila mtu avae venye anataka, hata kama wale wa ODM wavae nguo zao za ODM, wale wa UDA wavae nguo zao za UDA, wale wa DCP wavae nguo zao za DCP mahali popote wanaingia.
hiyo basi, zile uko kwa ziara zako za sio official. Ukiwa unafanya campaign, fanya campaign na nguo yako, lakini ukiingia official duty vaa nguo rahisi.
Mbona wanaingia wanachama? Si kila mtu ako na chama yake. Kwa hivyo wale watu wa DCP ingieni na nguo zenyu, wale watu wa ODM muingie na nguo zenyu, wale wa UDA mtaka venye mkae venye mnataka nyinyi, hatuongei mambo yenyu.
Mimi nasema kama mwanachama wa UDA, Wetangula, nyorosha, nyorosha hao kabisa, fukuza hao wote. Hakuna haja mtu akuje na hiyo ni tunasema kama hiyo hata tuwezi sema hiyo, tumekataa, tumekataa, tumekataa.
Wacha nimalize, wacha nimalize Mr.
Itoke kabisa nje.
Speaker.
Yes,
Kwa hivyo kutoka hapa bunge la mwananchi Chokaa, ile kitu iko ni hii.
hiyo mambo tumekataa.
Yeyote mwenye na ambaye anakataza mwananchi asivae venye anahitaji.
Hey, odagi.
Moses Wetangula, kwanza wewe naona unaambia ati Uhuru kwamba ati amezeeka, enda akae nyumbani. Kwani wewe na Uhuru nani mzee? Wetangula, Wetangula wewe ni mzee?
Uhuru ni mzee.
Umekaa kwa hiyo serikali miaka mingi ambapo haufai kukosoa wengine. Kwa hivyo wacha tumalizane na mambo ya
Wacha nikujibu kwa hiyo kwanza kabla hujaenda.
uchaguzi hapa bunge letu la mwananchi Chokaa.
Wacha nikujibu kwa hiyo. Wacha nikujibu kwa hiyo.
Haya, nijibu.
Mimi nakujibu hivi.
Haya.
Uhuru si alikuwa president?
Alikuwa, si ndio?
Kuna mtu alikuwa anamsumbua? Kuna mtu alikuwa mmetoka kwa serikali?
Si Raila alimsumbua, si Raila alimsumbua, si Raila alimsumbua.
Raila pia alikuwa anataka kuwa president. Sasa hii Uhuru ameretire.
Aha.
Uhuru akae nyumbani apeane advice kwa mavijana. Lakini hiyo mambo ya kucontrol, anataka kucontrol mpaka mahali afai afike, hiyo tumekataa. Na tutakataa na tutakataa. Sasa saa hizi mwenye tunajua vizuri ana control Kenya ni Ruto, akiongozwa na parliament, mwenye anasimamia, ngoja, mwenye anasimamia anaitwa Moses Wetangula.
Ruto ndiye hatujakataa. Lakini anamaliza
Akisema order, utafuti sheria.
Wacha kwanza nikwambie kitu moja. Unajua Wetangula, Weta Na tawe ni hizo ni Ni kitu kimoja.
kitu kimoja. Yes.
Sasa tukisema Weta tawe, hapo kuna shida gani? Asanteni sana.